E bwana, toka Zuchu asainiwe katika record label ya WCB kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa msanii huyu, au sio? Na tumeona hapa juzi juzi Diamond aliweza kutoa mashindano kwa watu kwamba mtu yoyote ambaye ataulizwa swali vizuri na Zuchu, au sio? Kwa sababu Zuchu alikuwa live na akawa anauliza maswali kwa mashabiki kwamba mtu yoyote sasa ambaye atajitokeza na kujibu swali lolote kuhusiana na ile EP yake, alikuwa anapewa milioni 1, na ilikuwa si kitu cha masihara, au sio?
Yeah, of course sio kitu kidogo, maana kwa kitu kama kile tu ambapo mtu alikuwa na uwezo wa kujibu swali ambalo limeulizwa then akapatia, alafu unajikuta unapata zawadi ya shilingi milioni 1, si kitu kidogo kutokana na hali halisi jinsi ilivyo.
Ya, na Diamond kweli tuliweza kuona alitoa milioni 1 kwa msanii, kwa mtu mmoja ambaye alijibu vizuri kuhusiana na EP ya mwanadada Zuchu, kwa sababu kuna swali ambalo Zuchu aliuliza akawa amejibu akapewa swali. Sasa kingine ambacho pia kimeendelea pale katika record label ya WCB juu ya huyu msanii ni kwamba sasa hivi tena Diamond amekuja tena na kitu kingine kipya kabisa na hii hapa hivi naweza nikasema kwamba anajaribu kutoa nafasi kwa wasanii ambao bado wapo chini. Unajua sasa hivi kidogo tunaona Tanzania wale wasanii wakubwa ambao wana record label wanajaribu kufanya vitu ambavyo vitawasaidia wale wasanii ambao ni underground. Na tumeona kama tu ambavyo ilivyo kwa wasanii wengine ALIKIBA, Harmonize na wenyewe pia wameweza kusaini wasanii wapya, lakini vitu ambavyo Diamond anavifanya kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema kwamba kwa nini Diamond anatumia kama nguvu fulani hivi au sio, kumpromote Zuchu, kumpamba Zuchu, lakini tunaona matunda yake kwamba jinsi ambavyo anavyozidi kutumia nguvu na anavyozidi kutumia akili, pesa pia anazidi kumfanya Zuchu kuwa mtu mkubwa sana, au sio?
Kabisa.
Yeah.
Yes, of course. Na kama jinsi unavyoona mara nyingi ameonekana kwamba akitumia nguvu nyingi sana kuweza kuinua vipaji ambavyo vivyo mtaani. Ukiangalia kwa mfano Zuchu pia ni yeye ambaye alikuwa yupo chini, hakuwa anafahamika kwa kipindi hicho, lakini amewekeza nguvu nyingi sana, amewekeza pesa nyingi sana kumuinua Zuchu alipokuwa mpaka sasa hivi leo hii amekuwa ni msanii wa kwanza kuingizwa kwenye historia kufikia subscribers 100,000 YouTube ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki 7.
Yes. Kwa hiyo ameona asiishie hapo tu, ndio maana akaona atoe fursa sasa kwa watu wengine ambao pengine wana vipaji wako mtaani, lakini wamekosa mtu wa kuwashika mkono, kuwaambia kwamba yeyote atakayeweza kufanya hiyo tunaita cover, eh? Yani kufanya ile kama remix ya nyimbo za
By the way, ametoa ngoma mbili za Zuchu ambazo ziko kwenye EP ya Zuchu ya I Am Zuchu, na ngoma yenyewe ni Kwaru pamoja na Wana, na tunajua kabisa hizi ni ngoma ambazo tayari na video zimeshatoka, au sio?
Kabisa.
Ya Wana imekaa pale trending namba 2 takriban wiki sasa, na tukaja kuona pia Kwaru na yenyewe tena imeweza kuingia trending. Kwa hiyo ni ngoma ambazo ziko vizuri kwa kweli.
Kabisa.
Na video zake tunaona jinsi ambavyo zilivyo quality. So ameweza kutoa hiyo challenge kwamba mtu yoyote ambaye atajitokeza na kufanya hizi ngoma vizuri, cover manake au kufanyia remix, au sio? Ya kutoa cover ya Wana na kutoa cover ya Kwaru, yeyote yule, mtu yoyote yani hakuangalia kwamba yani mtu yoyote, haijalishi wewe ni msanii sio msanii, lakini ukitoa cover vizuri, manake kwanza unakuwa umeshinda milioni 1. Yani mtu yoyote ambaye atafanya vizuri manake atakuwa ameshinda milioni 1. Alafu pili, hii ni nafasi kubwa kabisa ambayo Diamond ameifanya na hisi itakuwa ni kitu ambacho kiko serious kwa sababu amesema kwamba mtu yoyote pia ambaye atashinda atapewa nafasi ya kujiunga katika record label ya WCB Wasafi. Na hii hapa hivi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya fursa ambayo yuko simple sana kuiweza, au sio?
Yeah.
Sababu tunajua vipaji mtaani vipo vingi sana, Na unaweza ukaona kabisa kwamba katika hii nchi ya Tanzania unakuta wale wasanii wakubwa sometimes wanazidiwa kuimba, unajua, na wasanii wadogo.
Sana. Sana.
Mimi nachoamini kwamba mtaani kuna watu wengi sana ambao wanajua kuimba lakini hawajapata tu nafasi.
Kabisa.
Vile vile Diamond kila siku aga anakiri kwamba yeye pale alipo hajui kuimba sana, kusema kwamba yeye ni msanii kwamba eti ndo basi, yani hapana. Yeye ni mtu ambaye kabata tu bahati amefanya vile, na nachoamini ni kwamba mtaani kuna wasanii wengi, kwa wao watajitokeza, watafanya cover vizuri. Nimejaribu kuona kwenye moja kati ya posti zake ambazo kaziposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti Zuchu ambaye ni wimbo wake huu wa Kwaru, au sio? Ya video funny hivi ambayo imejichukulia kweli maushindi kwa sababu wamesema director Ken kwenye hii video kaua, au sio?
Sana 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 na watu wanajaribu kujiuliza, mwenyewe hapa nikafikiria kwamba ikitokea kama miongoni mwa watu ambao kafanya hizo cover akawa ni miongoni wale wasanii waliotoka kule kwa Kings Music, Yani assume kama ndo KILLY au na CHIDY kama ndo ameua ile cover, atawasaini kweli WCB?
Na Chidi. I say Hii nadhani hii ni ofa ambayo haihitaji ubaguzi, kwa sababu kama umetoa kitu kwa umma, manake hata Harmonize mwenyewe anaweza akafanya cover akasainiwa tena pale WCB, au sio? Ya ALIKIBA pia ni hiyo fursa ya kufanya cover na kusainiwa pale WCB. Vile vile tunajua kabisa kwamba KILLY pamoja na CHIDY wamejitoa katika record label ya Kings Music, au sio? Na sasa hivi bado haijulikani kwamba wapo wapi. Au sio? Na tuliweza kuona pia Harmonize na uongozi wake waliweza kukanusha kwamba hamna taarifa kama hizo, kwamba wale watoto wamewachukua wenyewe, au sio? Kwa maana yake wapo dilema, hawajulikani kwamba wako wapi. Sasa challenge kama hii kama imetoka na kama kweli wametoka pale kutafuta management nzuri, nadhani ni nafasi zao sasa.
Yeah, of course, maana inaonekana kwenye miongoni mwa vitu ambavyo sababu zinatajwa kama pengine zilichangia wao kuondoka, ilikuwa ni swala kuona kwamba wako pale muda mrefu Kings Music, lakini ukubwa wao unakuja kuzidiwa na mtu ambaye ametambulishwa wiki moja tu kwa maana ya ZUCHU kupitia lebo ya WCB Wasafi, lakini tayari kashakuwa mkubwa ukilinganisha nao ambapo zaidi ya mwaka. Kwa hiyo pengine walitamani kupata lebo au usimamizi wa mziki ambao utawafanya nao wakubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa upande wao nadhani hii pia inaweza kuwa ni kama fursa, maana kama ndani walikuwa wanatamani siku moja kufanya kazi na WCB, lakini kwa sababu hapo Kings Music isingewezekana, kwa sababu najua kabisa hizo lebo mbili ambazo zinashindana.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo kama leo ndani yao walikuwa wanatamani kufanya kitu hicho, leo hiyo wamepata fursa kama hii, pengine nadhani ni fursa kwao sasa kuanza kuitumia wakatengeneza cover kali pale.
Nakubali.
Lakini pia sababu hajalimit, unajua kwa sababu kwamba ZUCHU labda akasema msanii wa kike peke yake ndo atakiimba vile, basi hajalimit.
Hamna hapa hamna msanii. Nikisoma hii caption amesema kwamba kesho anasema kwamba ngoma ambazo ni mbili kutoka kwenye EP ya ZUCHU ambayo ni Kwaru pamoja na Wana, kesho nitaposti cover za watu waliofanya vizuri, za vijana waliofanya vizuri, halafu nyinyi mtanambia nani kaua zaidi na atafaa kupewa milioni 1 na kupewa nafasi WCB Wasafi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba mtu yoyote, haijalishi ni mwanamke mwanaume.
Mtu yoyote kabisa.
Kwa maana yake pia naweza nikasema kwamba hii labda ni ujanja ujanja ambao WCB wametumia ili kuwachukua wale vijana,
Inaweza kuwa namna hiyo, unaweza kukuta kishinda kwa sababu sasa sisi challenge tulivyotoa hatukuweka vizi kwamba kuna vikwazo kama hiki na hiki yote yule.
kwamba bwana waliingia kwa kushinda challenge.
Kwa hiyo na hawa na nyinyi mashabiki, na kwa namna yote ile, unajua sisi wa Tanzania tunapenda sana ile kuchonganisha vitu. Kwa hiyo kwa namna yote ile, kama Official CHIDY na Official KILLY wakifanya hii cover ya huu wimbo, kwa namna yote ile ikitokea akathubutu kuwaposti pale Instagram Diamond akiwaposti kwamba hawa nao pia wamefanya, alafu akasikiliza kwamba sana sana yeye Diamond hapa ametoa uhuru kwa mashabiki kwamba watu watakaompigia kura wengi ndo watakuwa ameshinda.
Kweli. Kweli.
Kwa namna yote ile ikitokea kati ya Official KILLY au CHIDY akawa miongoni mwa watu ambao wamefanya hii cover, alafu na Diamond akawaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hawa nao pia wamefanya, lazima Watanzania watakuja pale kuwapigia kura kwa wingi sana kuonekana kwamba hawa ndo wameshinda, ili waone je, atawasaini kweli au kwa
Yaani wanataka kutafuta tu mambo hivi.
mambo. Sasa kwa mtu mgeni bana, unajua nataka nione ile bado inaendelea sasa kwamba je, kweli atawasaini kusudi wapate na stories zingine za background.
Kweli.
Pengine kumbe huyu mwanzo ndio ilikuwa pengine ndio sababu ya kutoka kule, ila aliamua kutafuta njia fulani hivi ya kuonyesha kwamba hajawatoa yeye, ila ni wao juhudi zao zimewatoa.
Kweli.
Kwa hiyo tusubiri tuone, pengine labda hilo pia linaweza ikatokea.
Wewe unahisi kwamba labda wakishafanya na wenyewe cover, alafu wakafanya vizuri, wakapigiwa kura wakashinda, wewe unahisi kwamba Diamond anaweza akawasaini, au kwa vile tunajua kwamba ALIKIBA ni adui yake hata wachukua, lakini wanasema wadui na yani kwenye kazi inasimama kama kazi, au sio?
Ya mara nyingi yamekuwa akinukuliwa hivyo akisema kwamba haya masuala ya bato kwenye mziki yaliyopo ni changamoto, ambapo kitu chochote kile uweze kufanya vizuri unahitaji kuwa na ushindani. Kwa hiyo ukiwa ukirelax kama hamna ushindani unaweza kuwa tunashindwa kufanya vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo na kama umeona hata hapa toka Harmonize ameondoka WCB Wasafi, mara nyingi Diamond amekuwa akijiepusha sana kumzungumzia moja kwa moja, lakini hiyo haipotezi kwamba eti kisa ameondoka WCB ndio nyimbo zake zisichezwe wenyewe Wasafi TV.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Tumeshuhudia Wasafi TV pia na promote nyimbo za Harmonize, inacheza nyimbo za Harmonize.
Kweli.
Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akinukuliwa kama masuala ya kazi yanabaki kuwa kazi. Wao kama wao personal hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo hata hili swala hapa pengine sidhani kama Utofauti uliopo baina yake yeye na ALIKIBA auingize pia paka kwa hawa vijana ambao wametoka kwa Kings Music. Kwa hiyo mimi naamini hivyo, na kama ikitokea kabisa kwamba akithubutu kuwapost kwenye ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kabisa, naamini kwamba hiki kitu, kwa sababu kama akisema akichukulia hiyo tofauti kwamba hawezi kuwaposti, maana yake hata kwenye Insta hata kubali kuwaposti hata kama wakifanya. Lakini ikitokea tu kwamba ndivyo ameruhusu kuwaposti na wao wamefanya, basi ujue yani hapa kinachofuata aidha mmoja wao lazima naye ajiunge na label ya WCB wa sasa.
Kweli wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.